Ni mtazamaji wa Reli TV, tupo hapa eneo la Ilala, kituo cha kushusha na kupakia mizigo almaarufu Goodshed. Leo yamepokelewa mabehewa au tunaita makasha matano ya baridi ambayo yatakuwa yanasafirisha mazao ya matunda na mboga mboga. Aliyeyapokea ni Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Makame Mbarawa. Fuatana nami nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde ili ujue yaliyojiri kwenye shughuli nzima ambayo ni ya ushirikiano kati ya shirika la reli Tanzania TRC na shirika la chakula duniani WFP.
Hapa tulipo tuko ndani ya kasha ambalo la ubaridi kwa ajili ya kusafirisha mboga mboga, bidhaa za samaki na nyingine nyinginezo.
Kilimo ni uti wa mgongo wa Watanzania. Wakulima wa mboga mboga na matunda wamekuwa wakipata hasara tangu wanapovuna mazao yao kutoka shambani hadi sokoni. Limekuja suluhisho la kuhakikisha kwamba hawapati hasara tena, kama anavyotuambia Waziri wa Uchukuzi.
Mashirika haya mawili yameingia makubaliano ya kutoa huduma ya usafiri wa bidhaa za mboga mboga na matunda katika mikoa ya Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam ili kuhakikisha wakulima wanaondokana na changamoto za mazao kuharibika na gharama kubwa ya usafirishaji kwa kukosa miundombinu rafiki ya kusafirisha na kuhifadhi mazao ya mboga mboga na matunda. TRC ikishirikiana na WFP imekuja na mradi wa kuwasaidia wakulima kusafirisha mazao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mabehewa yenye makasha yanayohifadhi baridi, yani refrigerators containers. Nilikuwa nafanya mahesabu hapa, niliona kwamba kila container moja hii inagharimu takriban dola za Kimarekani 47,000 mpaka 54,000 kila container moja. Naomba niwahakikishie wadau wetu wa kilimo na biashara kuwa wizara yangu kupitia TRC itahakikisha wakulima na wafugaji wanapata huduma bora ya usafirishaji wa mazao yao kupitia usafiri wa reli kwa kutumia makasha haya yenye ubaridi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuchukua nafasi hii kuiagiza TRC kuhakikisha huduma hii ya usafirishaji mboga mboga na matunda inakuwa endelevu, yenye gharama nafuu na yenye kuzingatia mahitaji ya wateja. Aidha, mabehewa haya mnayokabidhiwa leo mhakikishe yanatunzwa ipasavyo ili yaweze kuleta tija inayotarajiwa. Tumebadilisha sheria ya reli sasa hivi, nafikiri mwenyekiti utaipata hiyo. Sasa hivi tunaleta mfumo wa open access. Kila mtu ambaye ana mabehewa yake anaweza kutumia reli yetu, yoyote yule, wakati wote, masaa 24. Kwa vile tunatayarisha sasa, tunatayarisha kanuni, naamini kanuni hizo zikimalizika tutatoa mwongozo, kila anahitaji kutumia reli ataweza kufanya hivyo.
Mradi huu utawahakikishia wakulima wa mboga mboga mazao yao kutoka shambani hadi sokoni wanapata faida, kama anavyotuthibitishia Katibu wa Uchukuzi kuhusiana na kwamba mradi huu utakuwa na faida gani kiuchumi kati ya mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kwa sababu tuna struggle kufika sokoni. Kwa hiyo ukiwa na mabehewa kama haya ambayo yana cold rooms, ina maana sasa tunaweza tukaongeza biashara zetu hasa kwa kutumia haya matunda, maua na mboga mboga. Ni shughuli ambayo ina soko kubwa duniani. Tatizo ni kufika pale sokoni. Tatizo ni kwa sababu tu kwamba huwezi kuwa na ubora wa hiyo bidhaa unazopeleka sokoni kwa sababu tu ya hali yake kwamba vinaharibika haraka, wanasema perishables. Kwa hiyo tukiwa na hizi cold rooms tuna uhakika sasa kwamba tunaweza tukakuza kilimo chetu, na kwa bahati nzuri ukiangalia katika takwimu za kiuchumi, hii swala la horticulture ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi kubwa na soko lake ni kubwa. Kwa hivyo nadhani mapinduzi tunayategemea katika mabehewa haya ni kuongeza sana sasa wigo wa watu wanaotafuta fursa katika kilimo, wanaotafuta fursa katika biashara kwa kukuza biashara. Na vile vile tumpongeze Mheshimiwa Rais katika ile dhana yake ya kufungua nchi kwamba sasa kweli tunaweza tukaifungua nchi.
Pamoja na faida hiyo ya kiuchumi, Katibu wa Wizara ya Kilimo anawaambia nini wakulima wa mboga mboga na matunda?
Makasha haya ya ubaridi ni mwendelezo wa juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anawaokoa wakulima na anawawezesha wakulima kuweza kulima kwa faida.
Tathmini inaonyesha kwamba wakulima wa mboga mboga na matunda takriban asilimia 30 mpaka 40 ya mazao yao yanayovuna yanapotea kabla ya kufika sokoni, na sababu kubwa ni kukosekana kwa miundombinu ya uhifadhi wa mazao hayo. Mtaona kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo tumeweka ujenzi wa cold chain rooms.
Haya haya, asante sana Mheshimiwa Waziri.
Tumeanza na Mufindi, Hai na maeneo mengine. Sasa zile cold chain rooms zinahifadhi katika maeneo yale ya mashambani, lakini haya mazao hayaliwi mashambani, yanaliwa Dar es Salaam, yanaliwa nje ya nchi.
Sawa, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kuna shughuli nyingine ambayo inafuatia baada ya hapa, basi wale ambao wanaelekea huko tunaomba tuelekee hivi sasa, tuanze kuingia kwenye magari kama ambavyo mnashuhudia mgeni rasmi ndio anaondoka.
Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuwezesha kupatikana kwa makasha haya leo leo, maana yake anaunganisha moja kwa moja uhifadhi wa mashambani na usafirishaji. Na hatua ya tatu inayoenda ni kuhakikisha kwamba sehemu za bandari kunajengwa miundombinu stahiki ya uhifadhi tayari kwa ajili ya kusafirisha mazao haya nje ya nchi.
Kwa hiyo itakuwa vyema sana kama sisi tutatangulia kufika kabla ya mgeni rasmi. Naomba wale ambao
Wakulima wa Tanzania wakae mkao wa kula kwa sababu sasa wanakwenda kupata faida juu ya faida. Anasemaje kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania kuhusiana na ushirikiano huu wa WFP na shirika la reli Tanzania TRC?
Mimi nashukuru kama tulivyotoa taarifa ya mradi, lengo ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima, wafugaji pia na wavuvi na kuweza kusafirisha mazao yao bila kuharibika na waweze kuzalisha kwa tija. TRC kama shirika la umma la serikali liko tayari katika kusupport sera za serikali za CCM ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaweza kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo huu ni mojawapo wa mradi kama tulivyosema kwamba tumeanza kwa makasha matano kwa WFP, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mmesikia ameagiza kwamba tufanyie kazi na TRC tujipange kuweza kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi zaidi, wadau wengi zaidi. Tumeyachukua hayo na tunakwenda kufanyia kazi, lakini kwa serikali yetu sikivu tuna imani kwamba tutaendelea kuimarisha hili na tutaweza kuwafikia wakulima wengi zaidi na wafugaji na wavuvi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunainua uchumi sio tu wa mtu mmoja mmoja, lakini wa wananchi wote kwa ujumla ambao ni wananchi wa Tanzania.
Mwakilishi wa WFP katika mnyororo mzima huu wa ubaridi wa mazao ya matunda na mboga mboga anabainisha mchanganuo wa mradi huu kwa wakulima wa Tanzania.
Mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni wazalishaji, sehemu ya pili wasafirishaji na sehemu ya tatu ni sokoni. Kwa hiyo hapa katikati kulikuwa na muunganiko ambao haukuwepo kati ya wazalishaji na soko. Kwa hiyo tutaanzia kuanzia kwa mzalishaji kuhakikisha kwamba anazalisha bidhaa zilizo bora na zinazotakiwa sokoni. Kwa hiyo tutaanzia miundombinu ya kumwezesha kuanzia mbegu, lakini sana sana kuanzia pale anapovuna mpaka kuja kwenye zile sehemu za kukusanyia, sehemu ambayo ni karibu na reli, ambako watafanya mpango wa kuzipanga, kuzisafisha na kuziweka kwenye makasha ambayo yanatakiwa. Kwa sababu sasa hivi walikuwa wakisafirisha katika makasha ya kienyeji. Utakuta fuso moja inabeba nyanya, viazi, vitunguu, kila kitu kwa pamoja. Lakini pale kwanza tutafanya ile issue ambayo Kiingereza wanasema sorting na kupanga, alafu ndio inakuja sasa kwenye usafiri. Lakini hiyo itakuja kufanyika tena vile vile katika kuunganisha reli inapoishia na masoko tena. Kuhakikisha kwamba kilichosafirishwa kinafika sokoni katika ubora huo huo. Kwa hiyo hatusaidii tu wakulima wadogo wadogo, lakini tunasaidia vile vile wachuuzi wadogo wadogo wale retailer. Hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili tunataka kuwaunganisha hao hao wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga na matunda na wale retailer, lakini vile vile na wale wasindikaji na wanaosafirisha nje ya nchi. Awamu ya pili. Awamu ya tatu tumesema kwamba awamu ya kwanza tunaanza na Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Awamu ya tatu kama tulivyosema tutaenda mpaka maziwa yetu mawili. Nchi yetu imebarikiwa. Tutaenda ziwa Tanganyika na ziwa Victoria, ambao tupate mazao ya baharini ya kwenye ziwa, lakini mazao ya mifugo. Baadaye tutakwenda Tanga, Arusha na Kilimanjaro.
Mtazamaji wa Reli TV, umeyasikia mengi yaliyoongewa na viongozi mbalimbali kuhusiana na mradi huu mkubwa wa usafirishaji wa matunda na mboga mboga ambayo yatakuwa na faida kubwa kwa wakulima wa Tanzania ambao tumeambiwa matunda na mboga mboga yalikuwa yanapotea kwa takriban zaidi ya asilimia 40 kutoka shambani hadi kufika sokoni. Sasa suluhisho limepatikana kupata haya mabehewa haya matano ni ya kuanzia kwa mkoa wa Morogoro, Dodoma na Dar es Salaam. Kazi itaendelea.
Sina la ziada kutoka hapa eneo la Ilala Goodshed, ambapo ndio tumepokea haya mabehewa matano, makasha ya baridi haya ama tunaita ni mabehewa ya majokofu. Sina la ziada kutoka hapa nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.